Niaje guys? Yeah, hii ni highlight of the week ukiwa nami Crucial Bars in it. Yes. Na niliwaambia mnaweza niita mwizi cause nawaibia masaa, venye nawaibia masaa huko nje mazee, mimi na deserve hata lynching huko nje. Muniite tu nje mahali you stone me. Cause yes. So karibuni sana kwa hii highlight of the week na the most trending topic ni hii story na Iran, US na Israel. Jana umeona Trump ana brag, oh, nimeua ule president wa Iran anaitwa Khamenei guys. So as we speak, Ali Khamenei mazee ako 6 feet under, ako huko hivyo juu. Ako hivyo, ako huko juu anauliza baba, Buda, ulifika huku lini? Ni kubaya hivyo. Zile vitu tumeona tunasoma kwa history, social studies. Tunadhani ni stories za jaba ati unajua kwa nini Chinese wanakuwa na macho ndogo? Because walienda wakatupiwa sijui nuclear weapons and then ika affect macho zao zikakuwa ndogo. Sasa saa hii now you are the Chinese, you are experiencing this first hand. Maze kumechacha, dunia sijui inaenda wapi man. I think hizi ndio zile times za mwisho. As we speak, vita sijui kuna vita ya Russia na vita ni nyingi hadi nasahau. Kuna Russia na Ukraine. Aya, Israel iko sasa na vita mbili. Israel ndo sijui inapigana na asi wa Gaza na sasa tena imeingia kwa vita na Iran. Alafu US nao wako side ya Israel. Kwa sababu unajua Israel wanaundianga hizo ma weapons, most of their nini military wana training huko hivyo. As in Israel inakuwa mbaya sana kwa hizi story na weapons and nini and nini. So wanaingilia ndio wa protect Israel. Lakini man, ukiona vita yoyote yenye US wako ndani, we jua tu wameenda hapo because of their self interest. Na niliona Kenyans ati wanatuma coordinates za State House online, ati wanatuma ati ndio sijui. Guys, US haiwezi kuja huku hivi kuingilia stories za Kenya kama hai benefit anything from Kenya. US ina benefit nini from Kenya surely? Ina benefit nini? Hakuna minerals tunachimba guys. US inaingilianga country yenye inajua ita benefit na ita benefit sana, na ndio naonanga inaingilia hata story na Congo juu ya gold. But Kenya, we are a very small country, very needy people. So hiyo story na kutuma coordinates the State House, hakuna kitu mnafanya. It's just comedy. Unaona? Yes. Na najua mnaweza kuwa Wakenya mnaongea hapo ati, sisi vita ya wazungu inatuhusu nini? Sisi hatuingilii vita ya wazungu. Sisi bora tuko hapa sawa na wakasongo wetu, tuko sawa. Hamko sawa. Hamko sawa bana. Kenyans, everything, most of the things mnatumia huku hivyo zinatoka huko majuu. Zinatoka China, zinatoka US, zinatoka hizo ma countries hizo za oil na nini. So Israel na sistake US wameganga wanapiga Iran. Wanapiga Iran kwa nini? Wanapiga Iran cause both of them wako na their own reasons, wako na their own agenda. US kama venye tu mnajua venye walifanyia Venezuela. US, what they want, they don't want regime change. They want to be the regime. Trump anataka kucontrol Iran together with its resources. Netanyahu on the other hand, yeye anataka tu regime change cause hakuwa na trust Khamenei. Alikuwa anaona tu Khamenei yeye anaunda nini? Nuclear weapons, akuja wamalize wote. So yeye alikuwa anataka tu regime change, msee mwingine aingie, msee at least watasikizana. But US wanataka tu total control. Kenyans mko hapo, hiyo vita ituhusu. My friend, Iran wana launch hizo ma missiles. Na mjue Iran na UAE, hizo ma countries za oil wakina Dubai, na ndio unaona jana madebris zilikuwa zinaanguka Dubai. Iran wana share the same airspace na hizo ma countries za oil. Sawa? Haya. Ile time Iran walikuwa wanarusha missiles, nini ilikuwa ina happen? US na Israel walikuwa na counter na nini zao, wanazicounter, wanazichapia huko hivyo juu. Hiyo debris inaanguka wapi? Inaanguka Dubai, inaanguka Oman. What is happening in our destabilize?
Inafanya sasa countries zenye zina rely on them or on sijui oil and whatever, on energy and stuff, inabidi sasa waanze kutafuta, buda, sasa tutatafuta hii stuff country gani ingine juu sasa ni kama kukaliki. Aya, bado ujue Iran wanaattack hizi ma countries za UAE cause US wanatumianga hizi countries ku set up military bases zao. Wameacquire so much land huko, wamepewa za kukaa huko hivyo venye tu wanafanyanga Kenya, wako na so much land hapa hivi za ku set up those military bases zao nini nini. Aya, China 70% ya energy ya China wanatoa wapi? Wanatoa hizi macountries za Dubai. China inatumia hiyo energy kufanya nini? Kuongeza magari zenyu, kuongeza masimu zenyu and whatever. Unaona? Meaning kama UAE inakuwa affected by this Israel Iran war, inamaanisha nini? Kutakuwa na deficit kwa side ya China, kwa zile za shit man. Sasa oh, sasa tutadu. So wewe kama Mkenya you are affected na utakuwa affected because sasa demand yako iko bado huko juu, lakini sasa supply inamaanisha nini sasa? Prices, kila kitu sasa itakuwa ikipandishwa huku. Minister fulani anaamka anasema, so from today eggs zitakuwa zinauzwa 40 bob. Juu ya nini? Juu Israel wanapigana na Iran. Uko like, yo, why? Sisi tuko far away, far away. Far away ni wewe. Yes. So mazee, mimi US man, US mi naonanga tu ni mabullies, especially Trump. Trump tu ni bully cause mbona wewe ndio attack country fulani simply because unashuku ati wana develop nuclear weapons? Wewe si develop zako, wewe nani anakuuliza? Wewe nani anakuuliza ukidevelop nuclear weapons zako? Sasa nyinyi mna build vitu zenyu chini ya maji mko na Israel, nani anakuja kuattack? Eh? Sawa, sikatai Khamenei amekuwa dictator. But so what? Countries have dictators everywhere. Who made you, who died and made you God? That sasa we Trump, wewe sasa ndio the savior of humanity. Eh? A country can only be saved by its own citizens. Wewe unakuja kuingilia. So, inamaanisha sasa every time no hizi regime changes zinarudishanga countries nyuma sana. Hebu niambie sasa the level of damage yenye imehappen Iran ndio huyu Khamenei akufe. The level of damage, nasikia ni mashule zinakuwa bomb, institutions zinakuwa bomb. Eh? Inamaanisha nini? Umecripple hiyo country economically. Umecripple economically, which means that guy mwenye unataka akuje, mwenye atakusikiza wewe, mwenye utainstall atateseka sana cause hizi funds ataziraise aje? Ataanza like from the ground up. Currency yao itaanza kuchezea hata huko chini, unaona? Cause now they have to borrow like sijui nini do ndo tena wa build, wa set up infrastructure yenye ilikuwanga already in Iran, ilikuwa tu sawa, setting up new hospitals, new what. Mi naona tu, yani mi naona Trump na akiingia alikuwanga amepromise Americans that hata meddle in any other country's affairs, but country yote tu ikinini, US ndio hiyo imetoa troops imeenda huko. US manze wanajifanyanga superpower sana, wanajifanya superpower sana, wanaingilia je hii vita ya Israel hata iwahusu, eh? Haiwahusu mazee. Sahii nilikuwa naona friends of mine in Dubai man, wako very scared, wako very scared cause mazee missiles ziko huko juu, hawajui wafanye nini mazee, wamewekewa sasa hata hawako job, sasa ni fear 24/7, eh? Na hiyo yote ni cause US na Trump wanataka kujiprove that hao ndio superpower, but superpower at whose expense? Watu wengi sana wanateseka juu hii story, eh? It's not your job to go and topple other people's governments. Unaona? Hizi ni story Mnaweza discuss between yourselves. Kama muagree, amuagree. President kama hataki kualign na vision yako, hiyo ni shida yako. Tafuta ally mwingine. But you don't have to meddle in people's affairs, causing loss of lives. Sasa tunaingia third world war for no reason. Na mimi nilikuwa najua tu huyu Trump venye ameingia hivi, ni hivyo. Ni hivyo. Nilijua tu Trump venye alisema tu, alishika tu, nilijua ni hivyo, imeisha. World war imeanza. Because the guy, even the way he talks, man, I don't know. I don't know. Mi mazee naomba tu kukue tu na naomba tu hizi vita tu mazee ziishe. Because hii kitu kiendelea hivi, unajua Iran wamesema hawatatulia. Unaona? Na Iran wakiendelea hivi wanabaki peke yao. Juu sasa kila mtu anataka kuside na wale watu wanaona ni more powerful. Kila mtu anataka kulamba haga ya nini ya US. Kila mtu anataka kulamba haga ya Israel. UAE countries sasa hata pia hizo zitaona, sasa kama Iran missiles zao zinafika nchi yetu zina destroy, hata sisi tuwatoke, unaona? Man. Ni mbaya. Crushal Bars, yes. Na mimi ndo niko, au sio?